Moyo wa Kanisa, mwongozo wa kujifunza Biblia.
Tunawakaribisha kwenye robo ya pili inayosema Le Grand Conflit.
Pambano Kuu,
Karibuni kwenye somo la kwanza, la guerre derrière toutes les guerres.
Vita inayosababisha vita zote.
Verset à mémoriser, Apocalypse 12, 7, 8. Et il y eut guerre dans les ciels. Michel et ses anges combattirent contre les dragons. Et les dragons et ses anges combattirent. Mais ils ne furent pas le plus forts, et leur place ne fut plus trouvée dans les ciels.
Ufunuo 12 shairi la 7 na 8. Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Swali, comment, changamoto, tunaweza kufanyaje?
Ukiwa na swali, comment, changamoto yoyote, usikose kutuandikia kwenye namba yetu hii ya WhatsApp ama hapa kwenye comment. Usikose kusubscribe, kulike na kushare kwa watu wengine. Karibuni.
Ndugu pendwa, mahali pote ulipo, tunakusalimu na kukaribisha katika jina la Yesu Kristo kwenye mwongozo wa kujifunza Biblia. Tunakukaribisha kwenye robo ya pili ya mwaka 2024 na somo kuu linalosema Le Grand Conflit ama pambano kuu. Somo hili la pambano kuu tumeliamini tena sisi Waadventista wa Sabato kama mojawapo wa masomo ama mafundisho ya msingi ya kanisa la Waadventista wa Sabato, kwa sababu ni somo kuu la maana sana ambalo ni lazima kila muumini mshiriki alielewe Mkristo, ili kwamba ajue ya kwamba tunapitia pambano kati ya uzuri na ubaya, kati ya Yesu Kristo na Shetani. Na tunapojua uhalisi wa vita hiyo, itatufunza na itatusaidia kuweza kuishi maisha ya utakaso tukiepukana na mitego ya mwovu Shetani. Aliyekuwa mwandishi ama ambaye tunaweza kumuita contributeur principal wa somo hili anaitwa Daktari Mark Finley, na ameandika vitabu vingi vya kiroho vya uamsho, na hapa tena atatubariki, tutabarikiwa kupitia mwongozo wa kujifunza Biblia kwenye robo hii. Tutakuwa na mafundisho mengi kama ile ya vita inayosababisha vita zote. Somo la pili itakuwa ni swala kuu, upendo au ubinafsi. Somo la tatu itakuwa ni nuru hung'aa gizani. La nne itakuwa ni kusimama kwa ajili ya kweli. Ya tano itakuwa ni imani pale ionekanapo kutowezekana. Na sita itakuwa ni mashahidi wawili. Saba itakuwa ni kutiwa hamasa na tumaini. Munane itakuwa ni nuru kutoka patakatifu. Tisa itakuwa msingi wa serikali ya Mungu. 10, umizimu wafichuliwa. 11, pambano lililokaribia, na 12, matukio ya kufunga historia ya dunia, na 13 ni ushindi wa upendo wa Mungu. Lakini leo tutaanza na hiyo somo ya robo, somo ya kwanza inayokuwa na kichwa kinachosema vita inayosababisha vita zote. Vita inayosababisha vita zote. Utajiuliza ni vita ipi ambayo tunazungumzia? Je, hiyo ya Ukraine? Je, ni hiyo ya M23? Ama ni makaidi wa wapi? Oh, leo kwenye somo la leo tutajifunza katika juma hii vita inayosababisha vita zote. Na kabla tuingie kwenye somo, kwenye utangulizi wa somo hii, nitakaribisha kumkaribisha Roho Mtakatifu. Ndugu pendwa, tunaposoma utangulizi huu utaona kwamba kwa juma hii tutakuwa na masomo ama majifunzo kwenye Ufunuo 12:7 hadi 9, Ezekiel 28:12 hadi 15, Isaya 14:12 hadi 14, na Mwanzo 3:15 na Yohana 17:24 hadi 26. Yale ndiyo masomo yetu ya juma mzima. Lakini fungu la ukariri ama verset clé ni kwenye Apocalypse 12:7 à 8 ambayo nitaisoma. Apocalypse 12:7 à 8 nasema: Et il y eut guerre dans le ciel, Michel et ses anges combattirent contre les dragons, et les dragons et ses anges combattirent. Mais ils ne furent pas le plus fort, eux, Leur place ne fut plus trouvée dans le ciel. Tunapozungumzia vita inayosababisha vita zote, na hapa kwenye fungu la ukariri wanatuonyesha kwamba hapo mbinguni kulikuwepo vita. Okay? Mikaeli na malaika zake wakapigana na joka naye na malaika zake, lakini joka hakuwa mshindi. Yesu Kristo, Mikaeli ndiye akashinda pamoja na malaika zake, wakashinda hiyo vita. Watu wanajiuliza, ikiwa Mungu ni mwema, ni mwema sana, kwa nini dunia tena iendelee kuwa mbaya sana ikiwa Mungu aliyeumba ni mwema? Kwa nini mateso yanakuwa mengi? Taelewa ya kwamba yale yote kutokea, tunakuwa kwenye pambano, vita kati ya uzuri na ubaya, kati ya Yesu Kristo na kati ya Shetani. Na hiyo vita imeonekana kwamba ilianza mbinguni. Kwa hivi kwenye somo hii tutaona chanzo cha vita, tutaona chanzo cha vita, zambi ilianzaje katika paradiso, mahali patakatifu, na madhara yake yalikuwa ni nini, na suluhisho pia tutaipata. Hivi tutaelewa ya kwamba hiyo vita sio kwamba ni ya milele, kuna siku itakwisha. Na tunasoma katika juma hii ya kwamba kitu kizuri na kibaya haviambatani hakika, na hiyo vita ni ya kiroho, ni lazima tujipange sawasawa. Kwa hivi nakaribisha kwenye masomo ya juma hii ambayo kunakuwa vita huko mbinguni, Lusifa hudanganya na Kristo hushinda, sayari dunia yahusishwa, upendo wapata njia, na kuhani wetu mkuu. Kwa hivi ikiwa ni kusudi lako kutaka kuelewa vita ambayo iko nyuma ya vita zote, na kusihi kuomba. Tunakaribisha Yesu Kristo maishani mwetu. Fungua macho yetu ya kiroho tuelewe uhalisi wa vita na tuweze kuwa kwenye kambi yako tukiepukana na ubaya wote katika jina la Yesu Kristo. Ndugu, usikose kusubscribe, kulike na kushare ili ubarikiwe na masomo. Barikiwa.
Nije kwako